Urafiki ule ule wa bonge bonge la nyoka, yaani wanakutana mpaka kwa msitu huku eti na kuna urafiki. Ndio maana napenda kumwambia kila wakati huyu, iko kitu si bure, iko kitu, iko kitu si bure. Okay, sawa.
Hey, Chidi.
Ndiyo.
Poa sana.
Sawa.
Ndiye rafiki yangu.
Safi kabisa.
Ndugu yangu umepotea sana.
Niko
Siku hizi hata unitembelei kabisa.
lakini shughuli nyingi sana.
Au ndio umekuwa mvivu wa kutembea ndugu yangu?
Sivyo? Niko kabisa, shughuli nyingi. Wala usijali. Nitapitia.
Basi sawa. Wewe hakikisha usikose. Maana ilikuwa imemtuma shemeji yako Maria. Sijui amekueleza.
Ndiyo, ameniambia.
Sawa. Unajua wewe ni rafiki yangu wa dhati. Vipi? Kuna tatizo?
Hamna tatizo. Nitakuja tu. Wewe nenda kwa mkeo.
Hili nalo geni. Sawa. Maria. Maria.
Karibu mume wangu.
Mbona unakuwa na mawazo sana?
Si mawazo, ni kuchoka.
Na hili panga sinaonekana si la Chidi.
Ndiyo, ni la Chidi.
Na umelipataje pataje?
Nilikuwa nimepitia kwake nikamkosa na nikaona niingie kule kwa kuni, lakini kwa bahati mbaya nilikuwa nimesahau panga. Yeye naye nikampata huko, alikuwa anakata fito za mzee Shebe.
Unamaanisha umekutana na Chidi kwa msitu?
Ndiyo, alikuwa anakata fito za mzee Shebe.
Makubwa.
Madogo ni yapi?
Tena. Vipi? Ulichokuitia Chidi amekwambia?
Hapana,
Hajakwambia. Kwa hiyo amekuitia bure tu.
sijui.
Basi sawa. Maana nimekutana naye Chidi, lakini alikuwa hana raha kabisa. Sijui tatizo liko wapi.
Na umemuuliza?
Nimemuuliza lakini ameniambia hana tatizo. Ila aliniambia atawahi.
Haya, basi ni sawa.
Sio dogo. Vipi?
Poa, vipi Bonge?
Safi safi. Vipi, mbona haraka hivi?
Haraka, kwani una jambo?
Alafu bro, yaani huwezi kununua kitu size yako ama ni kweli? Hii Queen kofia ya Queen Elizabeth nzuri. Nzuri sana.
Bonge, wacha ujinga bwana. Wewe ni mtu mkubwa lakini mbona kichwa hakuna?
Hii ni nini? Sufuria ama?
Bonge, yaani wewe wapenda mimi kunichongoa. Ngoja kidogo.
Ah, enda ukienda enda ukafe. Shenzi.
Shakuwa mbuzi watafuna tafuna. Alafu ile siri ile ile nitaitoboa na kufumania, sio?
Mwenyewe
Najua mngojea huyo huyo hapo. Na unajua nitakuja mwambie.
subiri hapo sasa.
Vipi? Vipi tena? Vipi kuhusu jibu langu?
Chidi, mbona ni kama waning'ang'ania kabisa sasa?
Kivipi tena? Si nilikwambia jambo hili sio geni kwako. Mbona kama umechanganyikiwa?
Si eti nachanganyikiwa, lakini wakati mwingine huwa najiuliza kwa nini tumeumbwa wanawake, maana tunapitia wakati mgumu sana.
Usijali. Hilo ni jambo la kawaida.
Ah, niache.
Sasa nijueje kuhusu jibu langu?
Wajua mume wangu yuko karibu sana, alafu si unajua pia mume wangu ni rafiki yako.
Hilo neno rafiki yako ondoa kabisa. Hilo ndio linakupatia wakati mgumu sana kunipa jibu mwafaka. Maria, kisha umenipa majibu mazuri. Sawa.
Da. Siku nyingi kweli yani, siku hizi hata Nasoro hatumuoni kijiweni. Hata kwenye holi za boli zile haonekani. Ama ndo kwa busy.
Mimi kwa upande wangu bwana, sijui niseme Nasoro kachanganyika ama nakosa kuelewa, kwa sababu unajua yenyewe mimi kuna kitu huwa najaribu sana kuangalia hapa kijijini, yani najaribu kucheki jinsi ya uhusiano wa ndugu, urafiki, yani unakuta mpaka saa zingine unachanganyika, yani unakuta mtu anafanya mambo, yani kuna zito kabisa la uhusiano, lakini mtu anaenda kona kona mpaka mimi sasa Nasoro sijui, lakini kuna kubwa hapo.
Tena namuelewa huyu.
Mbona hatukuelewi ndugu yangu?
Kwa sababu stori yake yani sijaelewa kabisa, yani tupeleke hivi na hivi.
Hebu nyosha maelezo ndugu yangu.
Nyosha maelezo. Uko na maana gani?
Mnajua nyinyi, mimi ikiwa nazungumza jambo mnasema Tope anaombea sijui nini, mwanaume huyo amejaa umbea, lakini mbea ana fungu lake ndugu zanguni. Na mimi nakuta kila saa ndio namwambia kuhusu urafiki huu Nasoro huyu na Chidi huyu. Mimi unanizengua bwana. Utakuja kutoka kubwa.
Ndugu yangu. Huo sasa umbea huo sasa. Unajua wewe tunachekeana chekeana lakini sasa umbea huo. Eh? Wewe na inawezekanaje? Eh? Unaenda kutafuta stori za watu alafu unazileta kijiweni ndugu yangu. Wewe ni mwanaume. Hizo tabia za kike hizo. Na uchunge sasa mdomo wako utakuponza wakati mwingine ndugu yangu. Huo umbea.
Unajua si kila mbea eti ni kwamba anatakia mabaya mtu, ila kuna wambea wengine bwana wanajaribu kukuepusha na vitu vingine vya hatari. Sasa mimi kila siku mnasema bwana mbea, mimi mbea.
Huo umbea ndio.
Sawa.
Mambo.
Poa, mashallah, mtoto mzuri huyo.
Sada kidogo nakuhitaji mara moja.
Mtoto mzuri wanaendana.
Ile issue vipi? Yule mbona anamuita yule si yule si bibi ya mtu yule, mbona anamuita kama demu wake hivi alafu anasimama naye karibu kweli.
Tena isitoshe wana uhusiano wa karibu kabisa na bwanake.
Eh?
Wewe ndio hujui, na hiyo ndio siri ya utamu inaendelea hapa kijijini.
Siku nyingi sikuoni, kwani unaishi wapi siku hizi?
Ah, niko mtaani.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikutumia mahali kwa sababu unamjua ile rafiki yako
Mm. Yupi?
Salama, unamjua?
Namjua.
Sasa nilikuwa nataka nikutumia kwake mimi kwa sababu mara nyingi simuoni, alafu unaelewa.
Nimeelewa.
Sasa ukifika mwambie huwa nimemgotea huko.
Sawa, salama atazipata.
Sawa.
Lakini ile haifai, yule ni bibi ya mtu.
Unakosea kusema hivyo kwa sababu hilo hilo jambo nilikuwa unalolizungumza wewe hapo kwamba ni bia mtu, ndio mimi nilikuwa nalizungumzia hapa kwamba hapa kijijini bwana kuna mambo mengine ambayo sielewi.
Lile lile unaloliona uliloliona pale ndio lile lile linalomkula Nasoro. Sasa mimi nikiongea mnasema mimi ni mbea. Ha?
Huu una ushahidi gani lakini ndugu yangu? Mbona unapenda kufuatilia mambo ya watu wewe? Sasa mwenyewe sasa yeye atokee hapa. Wewe utamjibu nini?
Sakaja hakuna cha kumjibu. Mimi Nasoro hata wewe unajua nikimwona kabisa.
Tuongea stori za huyu atuletea Nasoro sana. Nasoro ingilia wapi wewe?
Huo ndo umbea sasa wa huyu.
Okay.
Topi wewe mbea wewe.
Wewe fanya changanya miguu ondoka bwana.
Sawa, ni sawa.
Changanya miguu.
Bwana, mimi natoka.
Enda.
Wewe enda bwana.
Natoka mimi, lakini nakwambia dadi Sakaja, mtakuja kukumbuka kwamba mimi namwambia ukweli.
Enda enda. Ukumbuke nini wewe mwenyewe hujaoa wewe alafu.
Hakuna cha ukweli.
Watu vipi? Mbona unajichekea chekea ovyo? Kinachokufanya ucheke ni
Eti urafiki. Urafiki? Wa kuweka ndoo kisima kimoja.
kumaanisha nini sasa?
Mara nyingi nakusikia yeye sijui rafiki, sijui hawezi, sijui nini. Ha?
Unajua Topi unazidi kunichanganya sana. Nashindwa kukuelewa. Unamaanisha nini?
Habari ndio hiyo sasa. Inapasua mbariji.